Haleluya, watu wa Mungu mnaonisikia mahali hapa. Basi siku ya leo nataka niongee na nyinyi mnaoitwa BASATA, ambao kazi yenu nyie ni kupitisha kazi za wasanii mbalimbali. Yaani kazi yenu ni kupitisha kazi za wasanii mbalimbali. Msanii akitoa wimbo, basi kazi yenu ni kuangalia una maadili, unafaa kuingia katika jamii. Lakini kitu kinachonishangaza kwenu ni kwamba kuna baadhi ya vitu mnavipitisha ambavyo kazi yake ni kuharibu jamii. Yaani na hivyo vitu ambavyo vinaharibu jamii kimsingi kwa sasa si vichache, ni vitu vingi sana ambavyo vipo kwa ajili ya kuharibu jamii. Ni vitu vinavyovuruga jamii, vinavyopotosha jamii. Hivyo vitu huwa mnaviacha vinaendelea na kueneza sana na kuenea, kuingia katika jamii, kuharibu akili za watu, kuharibu fikra za watu. Lakini kuna baadhi ya watu ambao unakuta akiimba nyimbo fulani yenye mguso, yenye kugusa uhalisia wa maisha ya watu, wenye kugusa uhalisia wa maisha ya mtu, basi hivyo vitu huwa mnaviwekea mazingira magumu sana na kuona kwamba na kuona huyu mtu ni mtu ambaye analeta kitu cha hatari sana katika jamii. Unajua wanadamu siku hizi wamefikia hatua mbaya sana ambayo ni kuona jambo jema na kuliweka likawa baya na kulifanya liwe baya, na jambo baya kuliona ni jambo jema, kuliona ni jambo linalostahili. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, ifike wakati wanadamu mujue ya kwamba Mungu yupo. Wanadamu mujue ya kwamba upo wakati, upo muda ambao mutatolea hesabu, mutajibu yale ambayo mnayafanya. Kuna mtu ameimba nyimbo anasema masingomaza, masingomaza watamu, masingomaza sijui nini, amewasifia sifia.
Na, na. Eh, na, na.
Duli Kibodi.
Eti oh, siwezi kuwa masingomaza. Mara oh, siwezi kudeti na demu mwenye mtoto. Alokwambia nana na kutaka na hilo tumbo, we na mama mjamzito wote mmefanana maumbo. Alokwambia nana na kutaka na hilo chogo, yani mbele ya wenzako kabisa unaongea utu. We hata aibu kwani hauoni? Hauna pesa unacholingia ni borukoni. We hata aibu kwani hauoni? Usijifanye usikinangalie usoni. Masingoma za bala, masingoma za watamu, masingoma za hatari, sio siri, wanajua mapenzi.
Huyo ni Steve Mweusi. Steve Mweusi ni msanii fulani hivi wa comedy comedy. Huyo mtu unakuta nyimbo yake ipo tu, ipo humo mitandaoni ipo, na unaona ni vitu ambavyo kaimba, vitu vya kupotosha kabisa, jamii ianze kuona zinaa ni kitu cha maana sana, zinaa tena hasa hasa masingomaza ni kitu cha maana sana. Yani ukiwapata hao, unajua watu wasanii zamani walikuwa ni kioo cha jamii, lakini saizi wasanii ndo wavuruga jamii, ndo waharibu jamii, kwa sababu shetani anapita kwa watu maarufu ili kuiharibu jamii, kwa sababu watu wengi wanapomuona mtu maarufu anafanya jambo fulani bovu, watu wanaliona ndo mtindo wa kawaida, ni fasheni, ndivyo tunavyotakiwa kuenda. Kumbe hapana. Ifike wakati watu wa Mungu mujue, wanadamu mujue kwamba Mungu yupo duniani na ana watu wake ambao wanatazama na wanayaona mambo. Hivyo ninasema kabisa, kama ninyi BASATA si mashetani au si watu wa mashetani, hivi vitu mungekuwa mnaviangalia. Mfano, kuna vitu akiimba Nay wa Mitego, kuna vitu akiimba vyenye point, vyenye tija katika jamii, huwa mnaweka vikwazo vingi katika nyimbo zake, mnaweka vikwazo vingi katika maudhui yake, mnaweka vikwazo vingi vya kumfanya awe na namna fulani ngumu sana. Lakini watu wanaoimba vitu vya kipumbavu, wakina Zuchu na watu wengine wengine, wakina Diamond, wanaoimba vitu vya kijinga, hawa watu ni watu ambao mnawapa promo kubwa sana. Sasa ifike wakati muwe na heshima kwa jina la Bwana.
Muwe na heshima kwa Mungu. Amen.